Sauti safi eh?
Yeah.
Bwana sawa, HTM TV, HTM pia News kupitia online. Jina langu ni Baraka Sumbi, tuko Babati hapa. Niko na JIMMY KINDOKI. Huyu ni moja kati ya mtu muhimu sana ndani ya klabu ya soka Yanga, taasisi kubwa ambayo ina umri mkubwa pia, lakini yuko Babati kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha basi wanasajiliwa wanachama ama kupata wanachama pia kwa ajili ya kuhakikisha basi klabu hiyo inafikia malengo yake, lakini pia mwanachama ambaye unafuatilia mambo basi uendelee kusaidia klabu yako katika masuala mbalimbali. Kwa hivyo nazungumza naye hapa akiwa Babati, Tanzania kwa mara ya kwanza. Bila shaka umefika hapa JIMMY KINDOKI. Mambo vipi?
Bwana niambie, ndani ya Babati mwenezi, nipo hapa Manyara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa.
Yeah. Yeah. Yes.
Naam.
Yeah, kwa mara ya kwanza umefika Babati bila shaka. Si ndivyo? Tangu umepata hiyo nafasi ya kuhudumia Young Africans klabu yako, umejikuta ndani ya Babati tena pia. Hebu tuambie lengo la kuja hapa ni nini?
Nakuja hapa kwa mujibu wa niseme mabadiliko ambayo tumeyafanya ya klabu yetu. Nipo hapa kwa ajili ya 51% ya kutengeneza thamani ya klabu. Tunahitaji tujue thamani yetu kwa kupitia wanachama, majengo na vitu mbalimbali vinavyomilikiwa na klabu. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kuongezea thamani ya klabu yangu, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuwarasmisha mashabiki na kuwa wanachama rasmi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo napita nyumba kwa nyumba, napita mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, mkoa, wilaya kwa wilaya, kuhakikisha kwamba yeyote mwenye mapenzi mema na klabu ya Yanga basi mimi namsajili na muingiza kwenye mfumo wetu na anakuwa mwanachama rasmi. Lengo la kufanya hivi ni kwenda kutengeneza msingi imara wa klabu yetu, hasa kwenye eneo la kiuchumi, ili tuendelee kupata furaha ambayo tunaipata kuanzia tulivyoanza mpaka sasa. Wananchi wamekuwa na furaha, lakini furaha hii inatokana na zile fedha zao ambazo wanazitumia kwenye kulipa ada pamoja na kujiandikisha na kuwa wanachama wa klabu ya Yanga.
Yeah, kuna baadhi ya mambo ambayo pengine labda shabiki ama pia mwanachama wa klabu ya soka Yanga hafahamu kuhusiana na namna gani ambavyo yeye peke yake anafanikisha kusaidia klabu yake kufikia mahitaji makubwa. Hebu kwa ufupi sana, hebu muelimishe namna gani ambavyo akitoa ile kadi ya wanachama akilipia ya mwaka. Lakini pia kuna mpango wa zile kadi za mashabiki ambazo pia nafikiri mna jambo hilo kwa ajili ya kuhakikisha basi klabu inapata watu wengi. Hebu tuambie faida chache sana kama mwanachama atachangia klabu yake kwa wakati.
Faida zipo nyingi sana, lakini faida kubwa sana na ningependa sana hii wana Babati wafahamu ni kwamba unapokuwa mwanachama wa klabu ya Yanga, wewe unakuwa mmiliki moja kwa moja wa klabu hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapomiliki kitu, maana yake lazima ukijue unakiendeleza vipi. Sasa kwenye kuendeleza hapo ndipo unapotengeneza furaha tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa kupitia 24,000 yako ambayo ni ya ada, kwa kupitia 29,000 yako unawezesha timu ya Yanga kuendelea kuwa na kikosi imara. Hiyo ni faida namba moja. Kumfanya Pacome aendelee kuwepo, kumfanya Aziz Ki aendelee kuwepo, kuwalipa mshahara kwa wakati sio kitu chepesi. Ni hela inayotokana na wanachama. Kwa hiyo hiyo ni faida namba moja. Lakini faida kama nilivyosema ziko nyingi, siwezi kuzimaliza. Lakini faida nyingine ni kwamba sisi tunaingia mikataba na makampuni mbalimbali. Yale makampuni yanataka kufanya au yanatupeleka huduma moja kwa moja kwa wanachama kwa punguzo la asilimia tofauti tofauti. Tunayo taasisi za afya, tunayo mashirika ambayo yanajihusisha na masuala mazima ya kuna makampuni ya biashara, tumeingia mkataba na watu wa simu wanakopesha kwa wanachama wa Yanga, lakini tumeingia mkataba na watu wa pikipiki wanakopesha pikipiki kwa watu wa Yanga na kuna asilimia. Kuna jezi mpya zinaweza zikatoka punguzo za asilimia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanachama. Lakini usisahau kwamba ipo hospitali ya Aga Khan ambayo imetoa 15% ya gharama za matibabu kwa ajili ya mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini ziko faida nyingi. Tunatengeneza uwanja, fedha tunaochanga sisi na kwenda direct kwenye akaunti ya Yanga, inakwenda kudonate kwenye fedha za ujenzi wa uwanja. Lakini ukiacha hilo tu, tuna uwezo sisi kwenye baadhi ya mechi zetu tukapunguza kiingilio kwa mwanachama. Lakini Yanga anakuja hapa Babati finali, atatrain hapa. Tunasema wanachama basi wapate fursa ya kuona wachezaji wao wakiwa kabla hawajakwenda kwenye mchezo wenyewe husika. Kwa hiyo siku ya mazoezi unaweza ukashangaa wanachama wakaingia hapo for free, wanakwenda kupiga picha na wachezaji. Kwa hiyo faida zipo nyingi, kuwa karibu na timu yako, chochote kile utakachokifanya, tiketi yako ni wanachama na si kitu kingine. Kwa ndio maana unaona tunazunguka nchi nzima kwa ajili ya kuelimisha na kuwaomba na kuwaambia waje wajiunge na klabu Yanga, ili sasa hizi incentives ambazo zinaongezeka siku hadi siku, kwa maana ya faida zinazoongezeka siku hadi siku kwenye klabu ya Yanga, basi wewe mwanachama zikuguse moja kwa moja. Sasa leo tunazunguka, kesho na kesho kutwa tukiwa tupo huku afu faida zikaongezeka lukuki, wewe utaanza mwenyewe kuitafuta kadi ilipo. Kama unavyoona vitambulisho vya NIDA vilivyoanza watu walivisahau, Wakadharau, saizi wanatafuta wenyewe wa kupanga foleni, si ndio? Basi na baadaye hivyo. Kwa hiyo sisi tunaondoa lawama, tutawafuata popote pale walipo.
Sawa, nimeona pia namna ambavyo mnafanya michakato mikubwa kwa ajili ya kuwapata mashabiki wengine, watoto. Nimeona watoto, mchakato pia uko vipi kuhusiana na watoto wengi sasa hivi wanaibukia kuwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Tunaona pia namna ambavyo wanafanya. Hebu utaratibu kuhusiana na mtoto, usajili wake ni tofauti na watu wazima ama hii inakuwaje?
Mtoto ni mtoto, tunamlea kwenye misingi iliyokuwa bora. Tunamchaji shilingi 5,000 ya kadi, yeye halipi ada ya wanachama kwa sababu bado ni mtoto, lakini atakapotimiza miaka 18 ndio ataingia sasa kwenye process za kujiunga kwa maana ya kuwa mwanachama. Lakini tunafanya hivi kwa sababu tunaamini hawa watoto ndio vizazi vya baadaye, ndio wanachama wetu wa baadaye, ndio viongozi wa Yanga wa baadaye. Kwa hiyo lazima tutengeneze misingi imara ya ngome ya baadaye. Wakati wenzetu wamelala upande wa pili, sisi tunabeba watoto wetu tunakwenda nao ili tuendeleze ule wimbo wa kusema Yanga ni wengi, na manufaa yake tutayaona kwa sababu tutakuwa tuna uhakika sasa wa timu yetu kufanya vizuri mpaka hawa watoto watakapokuwa, sababu wakikua wanakuja kuwa wanachama. Kwa wao wanatumia gharama ya shilingi 5,000. Unajua hata hao makoro ambao watu wanawasema ni matokeo ya malezi yetu sisi mabaya, ndo akajitokea kuja kuwa koro. Lakini tungelea vizuri watoto wetu wasingekuwa makoro, wangeendelea kupenda kilicho bora. Umeelewa? Sasa hivi hamna mtoto ambaye ukimwambia wewe unataka uende kule kama atakubali, sababu ataona ile sio njia nzuri, atatamani kubaki Yanga ili aweze kuendelea kuwa na furaha. Kwa hiyo tunawaandaa wana Yanga wa baadaye, tunaliandaa jeshi la baadaye, tunawaandaa wanachama wetu wa baadaye kwa kuwatengenezea mfumo rasmi, ili hata yeye akija kuwa na miaka 18 akijitambua, basi ajione yupo ndani ya system ya Yanga na kwake iwe rahisi kupata kadi yake.
Bwana sawa, tumeona kwamba mnajenga taasisi, lakini pia sasa hivi ni mabingwa mara tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, pia kwenye hatua nzuri kabisa kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League. Lakini pengine neno lako sasa kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga kwa hiki ambacho wanakifanya na vitu vingine kama hivyo, unazungumziaje mtazamo wa Yanga kwa hiki ambacho sasa hivi mnakiwekeza ukiwa mwenezi kwa maana kwamba fans ambao wanahusisha kutengeneza pia uhusiano, unazungumziaje hiki baada ya miaka 5 ijayo? Tunatarajia kwamba mtazidi kufanya makubwa zaidi kwa hiki ambacho mnakifanya, maanake mnapanda mbegu.
Ukipiga hesabu nyepesi, wanachama milioni 1 wakilipa 24,000 ni bilioni 24. Maanake ni kwamba kumbe Yanga ikipata wanachama milioni 10 tu itakuwa na hela nyingi sana, kiasi kwamba hata hiyo miaka 5 unaoisema ni midogo, kwa maana tutakuwa na fedha ya kutosha ya miaka hata 10 ya kuweza kupata burudani. Na hapo ndipo sasa tunakapoenda kutengeneza msingi imara. Unaona sasa hivi Yanga kwenye upande wa mashindano yoyote hapa ndani hakuna timu inayotusumbua. Lakini sasa hivi tukienda kimataifa tunatolewa, lakini ukiangalia namna tunavyotolewa ni kwa fitina na dhuluma, umeelewa? Sisi tunataka tuongeze vyuma ili twende tufunge goli 3 tuone waamuzi watakataa, si umeelewa? Kwa hiyo tunaboresha kikosi kwa ajili ya msimu unaofuata na misimu mingine kwa ajili ya michuano ya kimataifa ili tuweze kufika mbali, ukiacha hapa ambapo tumefika. Sasa haya yote yanatengenezwa nini? Yanatengenezwa na huu msingi tunaouandaa leo. Kwa hiyo hao wenzetu waliolala wakija kuamka watatukuta sisi tumepiga hatua miaka 5 mbele. Wao wakisema waanze leo, manake baada ya miaka 5 ndio wao mnaweza mkawaona wanakuja Babati kutafuta wanachama. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumewazidi kwa hatua hiyo. Manake ni kwamba hatutakuwa na timu tena ya kulalamika, hatutakuwa na mawazo, mtu yoyote anayekuja anachezea tu. Sasa hivi imefika hatua wao wakija, wao ndo wanaogopa, mechi haijaanza wao ndo wanaogopa, hawaji uwanjani kwa sababu ya quality tuliyokuwa nayo. Hata tucheze wapi, wao wakija lazima tuwafunge. Sasa hivi wanashika nafasi ya tatu ni kwa sababu yetu sisi. Sisi ndo tumewafanya Simba wakae nafasi ya tatu na watakuwa nafasi hiyo mpaka ligi itakapoisha. Hawana uwezo wa kushika nafasi ya pili. Hii shika maneno yangu mimi. As long kwamba Yanga yupo katika nchi na ndo anaongoza ligi na tushampiga nje ndani, hana uwezo wa kushika nafasi ya pili. Atashika nafasi ya tatu, Azam atashika nafasi ya pili na wao watakwenda kucheza michuano mingine na sio Champions League. Hii ni kwa sababu gani? Tunataka na wao wafike hatua wabadilike. Sasa hawawezi kubadilika wakiwa leo wako vizuri, kesho wako vibaya. Wanatakiwa wawe vibaya mfululizo ili waweze kubadilika. Kwa hiyo sisi tutawasaidia kwa kuwaonesha njia iliyokuwa nzuri ni ipi, kwa kuwafunga wao na kuwaondoa kwenye mashindano yote ya kimataifa. Umeelewa? Yaani ifike hatua sasa hivi wao wanatakiwa waangalie kwenye TV mashindano ya kimataifa na sio kushiriki. Watafanyaje hivyo? Tutafanya sisi wakiingia tu msimu ujao kama kawaida, tunapiga nje ndani, mechi zingine wanapoteza, wachezaji wao ndio hao wanawakimbia, hawalipi kwa wakati, mwisho wa siku Yanga bingwa, lazima watabadilika tu, tunawasaidia wao.
Kwa hiyo niseme tu Azam anakwenda kushika nafasi ya pili, Simba atashika nafasi ya tatu, Yanga anakwenda kuwa bingwa mara ngapi? 30 mfululizo. Yaani sio mfululizo ni mara tatu, mara 30 wa ligi hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapozungumzia sasa bingwa wa Tanzania kwenye mashindano haya, anayepaswa kutengenezewa kombe lake la heshima ni Young Africans Sports Club na si mtu mwingine. Hawa watatu maanake sasa hivi wanaitwa tatu. Usimchezee tatu. Kwa wao nafasi yao ni hiyo tatu. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwapongeze sana wanayanga, waunge mkono zoezi hili. Zoezi hili ndio linatufanya tutambe, tuzungumze vile tunavyotaka, kwa sababu tuna uhakika na tunachokifanya na fedha ipo. Mimi leo nikisajili hapa Babati hata wanachama 500 hela inaingia. Nikisajili wanachama 1000 fedha inaingia. Huyu mtu utamshika lini? Hauwezi ukamshika. Wao mpaka wategemee mtu mmoja, bwana mmoja atoe hela ndo awekeze huko, siku akiwaana ndo kama hivyo sare. Si umenielewa? Kwa hiyo ligi ni ngumu, na tunapoelekea msimu ujao itakuwa ngumu zaidi. Timu yoyote ya magumashi, timu yoyote ambayo trip shamba trip garage, alafu ndo siku moja inakuwa bora, haiwezi kuwa bingwa. Wao timu waliokuwa nayo haina sifa au haichezi kibingwa, yani haichezi kama ambavyo tunacheza sisi. Na msimu ujao wataondolewa mapema sana katika michuano ya kimataifa kama wataenda na mwenendo huo. Hawana timu ambayo inaweza ikaingia kwenye ushindani mkubwa, hasa kwenye michuano mikubwa kama ya kimataifa.
Bwana Swali, nilimsikiza pia rais wa klabu ya Yanga akizungumza kuhusiana na kwa sasa hivi Young Africans ndio club bora nchini Tanzania kwa sasa hivi, lakini ndio.
Sio Tanzania, usiseme tu Tanzania.
Yeah.
Yanga ndio klabu namba 4 kwa ubora, imepanda. Umeelewa sio? Yanga anaondolewa kimataifa, kila mtu anajua kabisa Yanga imedhulumiwa. Sio quality ya uwanjani. Yanga ilistahili kuingia nusu finali. Sio, umeelewa? Sasa useme tu Tanzania, wakati kuna watu wameteseka kimataifa huko.
Yeah.
Hey.
Kwa barani Afrika namba 4.
Hey.
Lakini pia mnahusishwa pia kuwachukua na baadhi ya wanandinga ndani ya klabu ya soka Simba, licha ya kwamba mnasema kwamba hawana ubora.
Sasa hapo sasa wewe ndo unakosea.
Ndio.
Hapo ndo unakosea. Wachezaji wanaacha timu zao, wanatamani kucheza Yanga. Kwa sababu gani? Wanajua wana uhakika Kindoki anazunguka nchi nzima kutafuta hela, hii timu ina hela. Kwa wenyewe wanatuma request. Bwana, wanatuma message WhatsApp wapi? Bana nisaidieni nini? Sisi tunawaangalia tu. Lakini sisi tutatafuta mchezaji ambaye tunaona anaendana, sio na nusu, tunatamani kufika fainali kwenye Champions League. Kwa hiyo tunatafuta wachezaji ambao watatufikisha huko.
Mnamuona pale upande wa pili.
Tunataka wachezaji ambao na wao waliwahi kuexperience, waliwahi kucheza kwenye nafasi hizo za nusu finali. Sio mchezaji tuchukue kwa sababu tu ya miemko eti yeye na yeye akifika nusu akimwona labda Raja Casablanca au nani na yeye anashangaa. Tunataka wachezaji wenye uzoefu. Ndio tunakwenda kuwaleta kwa sababu hela ipo. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga ya msimu unaofuata ni Yanga bora kuliko hii mnayoiona nyinyi sasa hivi. Hey.
Mpo katika nafasi nzuri sana ya kuchukua ubingwa, kutoa ubingwa.
Sio nafasi nzuri, hapo ndo unapokosea.
Ndio.
Sisi ni mabingwa.
Yeah, nafasi ndio mabingwa.
Yaani usema nafasi nzuri maana yake ni nini? Kwamba tunaweza tukaukosa.
Lakini bado
Sisi ni mabingwa, unasemaje bado? Yaani sasa hivi kilichobaki, bodi ya ligi kama wanaweza watengeneze kanuni. Sawa, ligi itakapoanza kombe linapelekwa Jangwani. Alafu anayetaka kombe acheze na Yanga. Bas, yani iwe ligi hiyo timu zote against Yanga. Lakini ukisema hii sijui tuzunguke huku ni kama tu tunasumbuka. Lakini mwisho wa siku ligi ikianza Yanga bingwa kwa quality tuliyokuwa nayo na si kitu kingine.
okay.
Saizi imebaki kitu kimoja tu, push to start.
Yeah, push to start.
Sisi tushaandaa sherehe za ubingwa. Sasa wasemaje imebaki kidogo?
Yeah.
Sisi ni mabingwa sababu tushaandaa sherehe za ubingwa.
Kwa ligi kuu.
Unasemaje imebaki kidogo?
Vipi kuhusiana na CRDB?
Tunabeba vyote. Ndio niko Babati. Tunabeba vyote. Hamna tutakachokiacha. Sisi tulikuwa tulifocus vitu vitatu. Cha kwanza tuchukue ubingwa wa ligi kuu ambao tushauchukua. Pili tumfunge Simba nje ndani. Tumefanikiwa. La tatu tuchukue CRDB. Kwa hiyo vyote vipo katika nini? Malengo yetu tunabeba. Na tulitaka pia Simba ashike nafasi ya tatu. Kwa sababu anashika nafasi ya tatu yupo ndani ya malengo yetu.
Bwana sawa, pia kuelekea mchezo wa fainali, ingawa pia bado hamjafika, unathubutu kusema kwamba mtafika ya CRDB. Mashabiki wa mkoa wa Manyara pia na viunga vyake wanawaambia nini?
Wajiandae, Yanga itakuja, waisapoti. Pia zoezi la usajili litafanyika kwa mkoa huu. Maanake leo tumekuja lakini tutarudi tena.
Kwa wajue kabisa kwamba Yanga inapokuja sehemu manake inawafuata wenye timu yao, na wenye timu yao ndio wakazi wa eneo hili. Kwa Yanga itakapokuja wajue tumeileta kwenye mikono yao, wao wanatakiwa sasa wahakikishe Yanga inaondoka hapa na ushindi, lakini wajiandikishe kwa wingi kwenye system yetu ya wanachama ili tuweze kuendelea kuwa bora bora na bora zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.